Nipo katika kiwanja maarufu zaidi jijini Dodoma. Kiwanja hiki kinaitwa Nyerere Square. Ni sehemu ambapo imewekwa picha ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni sehemu hii ni maarufu, watu wengi sana wanapenda kufika, kukaa, kupumzika na watu mbalimbali wanapenda kufika katika eneo hili. Eneo hili lina umaarufu mkubwa sana. Ukifika Dodoma ni lazima, kama hujafika eneo hili basi watu wengi wanasema haujafika Dodoma. Ishara ya kwamba nimefika Dodoma ni eneo hili na picha kama ambavyo unaiona huko nyuma yangu ya hayati baba wa taifa. Kuna watu wengi mbalimbali wanapofika Dodoma ni lazima wafike katika eneo hili. Na leo ni Oktoba 14, 2019, ni kumbukizi ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naenda kuzungumza na watu wanamfahamu vipi, wanamwenzi vipi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na amefanya vitu vingi sana kwa taifa hili, taifa letu la Tanzania. Alikuwa ni mmoja kati ya wanaharakati ambao wamepigania uhuru wetu wa Tanzania mpaka hapa ambapo leo tunajivunia kuwa na taifa lenye amani leo hii. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Twende tukazungumze na watu kuhusiana na siku hii ya leo, tukajue mambo mbalimbali kuhusiana na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Raymond Petro Masingwe. Kwanza kabisa vile vile nakumbuka marehemu baba yangu alifariki mwaka huo, naye ametimiza miaka 20 tangu ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo naona hata hii kumbukumbu haitanitoka sana. Na kipindi kile marehemu Mwalimu Nyerere anafariki, sisi tulikuwa na kituo cha mafunzo ya mgambo katika tarafa ya Kintinku, pale pale kata ya Kintinku, kijiji cha Lusilile. Wakati tunapata taarifa za ugonjwa wake, ilikuwa tuna wasiwasi, maana tulikuwa mwishoni karibu vijana waweze kufanya passing out. Tukawa na wasiwasi kama itatokea bahati mbaya hatujafanya passing out itakuwa ni shida. Lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu kwa kweli akafanya subra. Tukawa tumemaliza mafunzo yetu ya mgambo kipindi kile kabla ya yeye kupatwa na mauti. Baada ya siku chache tukawa tumesikia kwamba taarifa mzee wetu ametuacha. Lakini ni mzee ambaye anatupa kumbukumbu sisi kama Watanzania. Rais wetu wa kwanza aliyedai uhuru kwa amani bila kumwaga damu. Hakika tulipata upendeleo mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi naweza nikasema katika bara la Afrika kwa kweli anaweza kawa ndo wa kwanza katika uongozi bora, wakifuatia kina marehemu Nelson Mandela. Ametuweka vizuri kwa sababu alituunganisha sisi wa Tanzania kuwa taifa moja na kuwa tunatumia lugha moja ya Kiswahili. Hilo ni neno kubwa sana, au tuseme jambo kubwa sana ambalo lilifanya la kuleta umoja. Kwa ufupi zaidi ni mengi kwa kweli, siwezi kukumbuka zaidi, na kwa sababu nimestukizwa. Kwanza hapa nilipo natetemeka hata kuongea kwa sababu mazoea namna hili sina, lakini kwa sababu kwa kweli najisikia tu kutamka kitu ambacho hata sijatarajia. Mzee wetu alianzisha vijiji vya ujamaa kutusaidia kutuweka pamoja ili tuweze kupata huduma ya serikali kiurahisi, tofauti na jinsi tulivyokuwa tunakaa maporini, watu sehemu mbalimbali, lakini watu walikuwa ni wengi ila mkusanyiko ulikuwa ni mdogo. Katuelimisha, tumepata elimu ya bure, baadaye ikaja kufutika, ndio tena mara hii imetokea elimu ya bure kwa shule za msingi na sekondari. Amemkwepa Idi Amin kipindi cha uchokozi wake tangu aliposhika mamlaka kwa nguvu miaka kadhaa kwa kuomba amani, lakini ikashindikana. Hata hivyo mzee ilibidi akubali na ile hali ya amini kwamba aliyokuwa anaitaka, kwa sababu alituvamia. Alipotoa maamuzi kwa kweli Watanzania tukaungana, na alituasa kabisa kwamba kipindi hiki ni kigumu kwa sasa, tutulie ili tuamini kabisa kwamba jeshi letu lina uwezo na dunia nzima ijue kabisa kwamba Tanzania ina uwezo, kwa sababu hatujachokoza watu. Kwa hilo nalo Mungu akatujalia tukawa tumemtoa kwa mtutu hadi kumsindikiza kwake.
Kwa maana hiyo, mimi kwa ufupi, yako mengi, lakini naomba niishie hapa kwa sababu uzoefu sina.
Babu, kwa hapa Dodoma unadhani Mwalimu kitu gani alikifanya kikawa kikubwa sana kwa jiji hili la Dodoma?
Okay. Kwa jiji la Dodoma kwa kweli alikuwa na mawazo ya pekee. Dodoma kama Dodoma aliamua kuiteua kuwa makao makuu ya chama na serikali, kwa sababu aliona mtazamo wakati ule wa koloni walikuwa bado wametuzunguka wengi sana. Kwa usalama wa taifa letu, basi serikali kuu iwe hapa mjini Dodoma kwa sababu ndio katikati ya nchi yetu. Na alitangaza mwaka 73 hiyo kwamba kwa awamu ya kwanza inaweza kuchukua miaka kama 10 hivi tuwe tumesha hamia huku, na ni makao makuu yani serikali iwe imeshakuja. Lakini basi kwa sababu ya tatizo la Amini alipotuvuruga ile plani ikavurugika, ikabidi kwa kweli tuendelee kusubiri hatima awamu ya 5. Mzee wetu Mzee Magufuli amekuja kutekeleza hili swala na hadi sasa Dodoma linaitwa jiji. Kwa hiyo sisi Wagogo tunajivunia kwamba Dodoma ni makao makuu hafu ni jiji. Nasema tunamshukuru Marehemu Nyerere, Mungu amlaze mahali pema peponi, na viongozi wetu wote awamu zote tunawashukuru kwa kutuongoza, kutupeleka katika amani.
Naitwa Sara Mfilima. Baba wa Taifa namkumbuka kwa ukombozi wa bara la Afrika na Tanzania mojawapo. Alitetea Waafrika wenzake ili wapate ukombozi. Yaani ambalo sitaweza kulisahau alilolifanya baba wa taifa kutukomboa katika vita ya Idi Amin ya Uganda. Na kupinga vita adui, rushwa, umaskini, magonjwa, hivyo ninavyovikumbuka. Jaribu kufuata nyendo za baba wa taifa Magufuli, yuko vizuri.
Ama alitazamia kuja kuyafanya.
Kupinga vita rushwa, mafisadi, elimu bure, hicho ndo ninachokielewa.
Jina naitwa Coleman Joakim Mmasi. Siku ya leo Nyerere Day ni kwa mimi naweza kumuongelea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kuzingatia mambo manne ambayo mwalimu aliyafanya kama baba wa taifa. Jambo la kwanza, mwalimu alikuwa ni adui wa ujinga. Alizingatia sana sekta za elimu. Kitu kingine pia mwalimu alikuwa anapenda ushirikiano. Pia kitu kingine nikikumbuka ambacho alifanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutokana na kumbukumbu zake, mwalimu alikuwa alizingatia sana lugha ya Kiswahili kuanzia alipotangaza lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya taifa kuanzia mnamo mwaka 1967. Kitu kingine pia mwalimu alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa anapenda sana kutegemea fedha za ndani kufanya maendeleo. Kama tunavyoona sasa hivi rais wa sasa hivi JPM, Mheshimiwa John Pombe Magufuli pia naye anajitahidi sana, anategemea fedha za ndani kufanya maendeleo ya jamii. Na pia kitu kingine, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mtu ambaye anazingatia sana ofisi za umma kufanya maendeleo ya jamii. Yani ofisi za umma zilikuwa ni sehemu ya kufanya sana maendeleo ya jamii, yani kuzingatia mahitaji ya jamii. Pia kuhusiana na swala la sasa hivi tunaona utaratibu unaendelea sasa hivi wa kiserikali, masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo pia nitoe maoni yangu kwamba uchague kiongozi ambaye anafaa, kiongozi ambaye anaweza akatatua matatizo ya jamii. Asante sana.
Jina mimi naitwa Alex Mabinza au maarufu kama Alex Magufuli. Baba wa Taifa ni tunapomzungumzia baba wa taifa, kwanza lazima uelewe kwamba tunamzungumzia shujaa wa taifa letu. Yeye alituletea uhuru hapa nchini Tanzania mwaka 1961 mwezi wa 12, na tangia hapo amesifika duniani kote kwa kuweza kuleta amani katika taifa hili la Tanzania, lakini kuweza kusaidia mataifa mengi ama naweza nikasema mataifa yote ya Afrika katika kupata uhuru.
Utakumbuka Zimbabwe kabla ya miaka ya 1980, kabla hawajapata uhuru, ilikuwa ikifahamika kama Southern Rhodesia. Mwalimu amefanya kazi kwa karibu sana na aliyekuwa rais wa Zimbabwe kwa wakati ule, Bwana Robert Mugabe, ambaye naye amekwisha kututoka hivi karibuni. Waliweza kuleta uhuru katika mataifa mbalimbali ya Afrika. Na ndio maana unapomzungumzia Mwalimu Nyerere leo unazungumzia nembo ama icon ya Afrika nzima. Tunayaenzi yale ambayo ameyafanya huko nyuma, na kama utaona ni kwamba sasa hivi tuna rais ambaye ni shupavu. Tunaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambaye naye amekuwa na spirit ile ile ya Mwalimu. Utakumbuka katika miaka ya 80 Mwalimu alikuwa na kauli mbiu ambayo ilikuwa inaitwa kazi pamoja na uhuru, au uhuru na kazi. Na leo hii Rais Magufuli amekuja hapa Tanzania akiwa na kauli mbiu ya hapa kazi tu. Kwa hiyo unaweza kuona tunaendelea kumuenzi Mwalimu kwa namna moja ama nyingine. Hata mimi pia hapa nilipo, na ndio maana leo niko hapa Nyerere Square, nimefika mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuongea na vijana, lakini pia kuongea na Watanzania mbalimbali ambao wamefika mahali hapa kwa ajili ya kuweza kujikumbusha ule ushujaa. Sisi hasa hatukumbuki kifo cha Mwalimu Nyerere, lakini tunakumbuka hasa ushujaa wa hayati baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na ndio maana hata wewe mwenyewe ukisema marehemu Nyerere unaona kabisa haitoki moyoni, lakini unaposema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere unaona anaishi. Kwa hiyo Mwalimu anaishi ndani ya mioyo yetu, Mwalimu anaishi ndani ya Waafrika, Mwalimu anaishi ndani ya dunia kwa ujumla.
Tanzania sasa hivi unaiona baada ya miaka 5 unaiona wapi?
Baada ya miaka 5 naiona Tanzania ikiwa mbali. Kuna watu wanasema Tanzania kama Toronto, kuna watu wanasema Tanzania kama wapi, wanafananisha na mataifa mengine, lakini mimi ninaiona Tanzania ikiwa mbali sana. Na nina kauli mbiu yangu mimi huwa nasema Tanzania ndio nchi ya Eden ambayo imetabiriwa katika Biblia. Kwa hiyo baada ya miaka 5 hii nina uhakika tutakwenda mbali kwa sababu tunalo jembe JPM. Yes, ndugu zangu wa Tanzania, niwaombe katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kumuenzi baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ninawaomba tufanye kazi ndugu zangu. Pasipo kufanya kazi hatuwezi kujikwamua sisi kama taifa. Serikali ndugu yangu haiwezi kukuletea pesa au gunia la mkaa mpaka nyumbani. Lazima utoke nje ufanye kazi kweli kweli.
Hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipinga udini, ukabila na aliweza kutuweka katika sehemu moja na kuwa wa moja. Kitu kingine, alipenda kupigania uhuru wa nchi zetu za Afrika. Tunafahamu bara la Afrika lina nchi mbalimbali na aliweza pia kupigania uhuru wa nchi mbalimbali ikiwemo Zimbabwe na nchi zingine ambazo na nchi nyingine ambazo aliweza kuzipigania uhuru. Na leo ni tarehe ya 14 Oktoba 2019, tunakumbuka ni kumbukizi ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na wengi wamezungumza vile ambavyo wanamfahamu, wengi wamezungumza yale mazuri ambayo ameyafanya Mwalimu, na kuna mengine ambayo bado tunaendelea kuyaishi mpaka hivi sasa. Tunamkumbuka mengi sana na tutaendelea kumuenzi. Pia watu wamezungumzia swala la elimu bure na kwamba Mwalimu alikuwa anatoa elimu bure kwa Watanzania wote. Mimi naitwa Fadhili Komba na hapa ni eneo maarufu zaidi Dodoma. Ukifika Dodoma bila kufika katika eneo hili, inawezekana bado haujafika Dodoma. Kutoka katika viwanja vya Nyerere Square, hii ni Uhondo TV na mimi naitwa Fadhili Komba.